Msimu wa masika unaoanza mwezi Machi humu nchini, sehemu nyingi tofauti hupata kiwango kikubwa cha mvua, lakini kulingana na utabiri uliotolewa hii leo, hali imegeuka. Utabiri wa sasa unaonyesha kuwa sehemu za mashariki ya Kenya zitapokea mvua kidogo sana, huku sehemu nyingi za magharibi, kati na kaunti zilizoko kusini mwa Kenya kama vile Moyale na Marsabit zikipokea mvua ya kiwango cha kawaida. Hata hivyo, sehemu za pwani zitapata mvua kupita kiasi.
We know that various sectors are impacted differently, and we like this to be actually downscaled by our account directors with the sectors so that they can provide the information to the right people.
Mvua hizo zinatarajiwa kuanza wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Aprili katika kaunti za kaskazini mashariki kama vile Wajir, Garissa na Mandera, kaunti za kaskazini kama vile Marsabit na zile za kaskazini magharibi. Wenyeji wa maeneo ya Nakuru, Nairobi, Pwani, Kwale na Taita hata hivyo wataanza kupata mvua kuanzia wiki ya 4 ya mwezi Machi, huku wakazi wa kaskazini ya kusini mwa bonde la Ufa wakitarajiwa kupata mvua kuanzia wiki ya pili hadi ya 4 ya mwezi Machi. Wakulima kwenye sehemu za magharibi na kati wametakiwa kujitayarisha mapema kwa shughuli za upanzi punde mvua hiyo itakapoanza. Victor Kenani, Citizen Nipashe.